Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunataka tuongee kidogo. Haleluya. Nimefurahia sana, moto umewaka. Utafikiri mmeniona. Moto umewaka. Devil is in trouble. Shetani yuko mashakani. Mahali popote katika Biblia ukiona Biblia inasema Roho akamshukia mtu kwa nguvu, ujue tayari matatizo kwa shetani. Haleluya. Roho akishuka kwa nguvu, matatizo kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka tusome vitabu vichache tu katika kitabu kile cha Kutoka 12, nitasoma tu mstari wa 12 ili tuendelee. Nataka kujenga msingi hapo. Nataka kujenga msingi juu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nguvu za Mungu zilivyokuwepo kwa Musa, zilivyokuwepo kwa Eliya, zilivyokuwepo kwa Yesu, na tumchukue mtu mmoja anaitwa Stefano. Baada ya pale nguvu zile zipo kwetu hata sasa, lakini zitafanyaje kazi? Tutaona kidogo kidogo tu, alafu tutaingia kwenye kazi yenyewe. Haleluya, haleluya, tuingie kwenye kazi na tusome Kutoka 12 mstari ule mmoja tu, mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Turuke kidogo tusome katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Yes. Wafalme wa Kwanza tutasoma mlango wa 18. Wafalme wa Kwanza tutasoma mlango wa 18 mstari mmoja tu wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Napenda twende tena ili tumalize kabisa kapengele hako katika kitabu kile cha Marko kitabu cha au tusome Luka, yote vinaeleza kitu kile kile. Luka 4, Luka 4 Taanza, tutaangalia mstari wa kwanza uandika mpaka 13, lakini nitasoma mistari michache. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe Mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naenda kusoma katika Yohana wa kwanza 3:8 inasema, kwa maana mwana wa Mungu alikuja ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Haleluya. Nataka tuzungumze kidogo kwamba ukisoma habari za Musa, Musa alikuwa anagombana na mambo mengi, lakini kubwa ambalo lilikuwa kwa Musa, Mungu alimtuma Musa kwa ajili ya kumng'oa Farao. Si Farao kama mtu tunavyomuona au kama rais au mtawala wa wakati ule, lakini Mungu alikuwa anataka kung'oa miungu iliyokuwepo kwa Farao. Na ndiyo kitu kikubwa Mungu alichosema katika Biblia, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na tatizo la kanisa la leo ni kuwa na miungu, wanajitengenezea vimiungu vidogo vidogo, vikubwa vikubwa, wanavitengeneza. Mungu ni nini? Ni kile kitu ambacho kinakuwa cha thamani kuliko Mungu mwenyewe, kitu kinakuwa cha thamani kuliko maagizo ya Biblia kama tulivyosoma asubuhi. Maagizo ya Biblia ndiyo yenye mwisho, final authority ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukiona kimungu kinanyanyuka, ujue kwamba umeingiliwa, na ukiingiliwa utapata shida, maana utamuona Mungu, maana Mungu hawezi kuchanganywa na vimiungu vingine. Kwa hiyo Mungu kule katika Misri aliona ile miungu ile ikamkasirisha. Kwa hiyo akaandaa mpango wa kumwadhibu Farao. Ndio maana katika Biblia ukisoma vizuri, anasema Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Angalia sana usije ukamzoea Mungu akaufanya moyo wako kuwa mgumu kama Farao. Ni lazima uelewe mambo ya Mungu yanavyoenda. Hapa tunaona huyu Farao aliadhibiwa sana, mapigo mengi sana, lakini sisi tunaona mapigo, mara amepigwa hivi, mara hivi, mwisho wa siku mzaliwa wa kwanza akafa. Na hapa alikuwa pia anapiga miungu. Kila pigo lilikuwa na miungu. Kuna mungu anaitwa Nu. Mungu anaitwa Nu ni mungu wa mto Nile, ambao ndio uhai wa Misri. Sasa wanatengeneza mungu wa kuabudu kwa sababu ya ule mto. Sisi tukifunga tu hapo hapo ziwa Victoria, tukiuleta haiendi maji kule, lakini wenyewe wanatengeneza mungu wakamwita Nu. Badala ya Mungu aliumba maji, wao wanatengeneza mungu. Wakatengeneza na mungu mwingine ambaye walimweka ili aweze kuwasaidia. Alikuwa ni mungu wa ardhi anaitwa Heki, na kulikuwa na mungu anaitwa Nubis. Yaani mlinzi wa mashamba. Mungu wetu si anayelinda mashamba. Kulikuwa na mungu anaitwa Nubis. Huyo Nubis ni mungu wa mashamba. Na pia kulikuwa na mungu anaitwa Ra. Huyu ni mungu wa jua. Nakumbuka Mungu alikuwa anayaona yote. Kulikuwa na mungu anaitwa Geb, huyu alikuwa mungu wa dunia. Na kulikuwa na mungu anaitwa Tot. Mungu anaitwa Tot ni mungu wa intelligence, ni mungu ambaye anasababisha watu kuwa na akili, na alikuwa kweli ni mungu.
Madaktari, doctors kabisa, wanakuwa na akili ya udaktari. Kwa hiyo wakatengeneza Mungu wao. Sio Mungu anayetoa intelligence, ila ni watu wanaotoa. Na Farao alikuwa na Mungu. Farao zote Mungu yule anaitwa God the King, yaani Mungu mfalme, lakini sio Mungu aliye juu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akaona this is this rubbish, akaamua kumwambia Musa, sasa wewe utaenda kufanya hii kazi, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, lakini ile miungu nitaimaliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akashughulika na ile miungu akaimaliza. Ndio maana tukisoma katika Ufalme, katika Kutoka ile 12:12 Biblia inasema kwamba nami nitaihukumu miungu. Haleluya. Hasemi nitamhukumu Israeli au Farao. Tunaenda pamoja. Nitaihukumu nini? Miungu. Ukisoma Kutoka 12:12 mstari wa mwisho, Biblia inasema nitaihukumu miungu. Kwa hiyo miungu ni agenda ya Mungu. Miungu yote itaje unavyohitaji. Sijui Mungu wako nani. Wengine miungu yao ni maji, siku hizi iko chumvi, itakuja ingine. Kitu kinachokuchukua thamani zaidi ya Muumba, zaidi ya Mungu wetu, hiyo ni miungu, ni Mungu wako. Haleluya, haleluya. Katika Wafalme wa Kwanza 18 pale 21 tumesoma ya kwamba Mungu alimtuma Eliya. Eliya kazi yake pale alikuwa anashughulika na wale mabali, lakini wale mabali haikuwa agenda kubwa, wala sio mpagani. Mungu hakuwa na shida nao, alikuwa na shida ya ile roho iliyokuwa nyuma ya mabali, iliyokuwa inawapa nguvu ya kutesa watu katika ibada, katika dunia. Ndio maana Eliya akawaambia, ikiwa Baali ni Mungu mfuateni, lakini ikiwa Mungu wa mbinguni ndiye Mungu, haya tumfuate. Hawakumjibu neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo agenda zote za Mungu karne yote ni kushughulika na miungu. Miungu inatesa watu, miungu inaumiza watu, na ndio maana katika Yohana wa kwanza 3:8 anasema kwa sababu hii Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Haleluya! Na leo kazi za Ibilisi lazima ziharibiwe, maana Yesu yupo. Eliya alifanya kazi yake, Musa alifanya kazi yake, Yesu alifanya kazi yake. Alichukuliwa, hakupambana na nyoka. Wengine wanafikiri ni nyoka, hapana. Mwisho wa mstari ule anasema Ibilisi alipoona amemshindwa akamwacha kwa muda. Nataka nikwambie kitu kimoja, Ibilisi hakuachi milele. Ukilegea unapigwa ngwara. Ni lazima usimame vizuri na Bwana, ni lazima usimame vizuri na maneno ya Mungu. Ikiwa Yesu aliachwa kwa muda, usifikiri utakuwa salama. Haleluya! Simama imara na Bwana. Nikwambie vizuri kwamba ni vizuri ukasimama na Bwana. Simama na Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu alipomshinda Ibilisi aliweka mikakati mikali. Mikakati yake alianza kuwafundisha wanafunzi wake namna ya kupambana na Ibilisi ili waifanye kazi hiyo hadi atakaporudi kutoka mbinguni. Haleluya! Wakapewa kazi. Aliwaambia, mambo ninayoyafanya mtayafanya na makubwa kuliko haya. Haleluya! Makubwa kuliko haya mtayafanya. Kwa hiyo alikuwa anatenda kwa mifano, lakini alikuwa anafundisha, anawafundisha wanafunzi kwamba mtafanya hii. Mara akawatuma practical experience, waende. Walipoenda wakakemea mapepo, mapepo yakatoka, Njiani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akawapa amri, akamwambia nendeni mkatoe pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Fufueni wafu. Haleluya. Haleluya. Na hapa ndipo ninafurahi, moto umewaka. Moto umewaka ndugu zangu. Mtwivila. Mtwivila moto umewaka. Kama unalala shauri yako. Mtwivila moto umewaka. Amka katika usingizi, acha kulala. Ni wakati wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumetoka kwa Musa, tumeenda kwa Elia, tumekuja kwa Yesu mwenyewe. Lakini kanisa likapewa kazi. Kazi ya kufanya. Na kanisa la Mtwivila linafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Yesu anatoa mafundisho. Mafundisho haya Yesu anayatoa ni ajabu sana. Haleluya. Nataka tusome kidogo ili twende pamoja katika Mathayo, mafundisho ya Yesu. Tuongee kidogo tu alafu tutaendelea. Mathayo 12. Mathayo 12 ni mstari tumeuzoea sana. Lakini hebu asubuhi ya leo tusome tena. Hata kama umeusoma, sijui kama mnasoma Biblia. Mimi nina wasomaji wa Biblia kule kanisani. Wamemaliza Ufunuo saizi, wameanza wako Kumbukumbu la Torati. Nawaambia someni tu kama gazeti. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, rudia tena, utakuwa unapata kitu. Walipokuwa wanasoma wakasema mbona Biblia ngumu namna hii? Hata hili limeandikwa. Nikasema ndio maana nitaka msome toka Mwanzo mpaka Ufunuo. Mkristo mzuri ni mwanafunzi mzuri. Mmenisikia? Na mwanafunzi mzuri ni yule anayesoma Biblia. Usiwe mvivu wa kusoma Biblia. Biblia inakuongezea maarifa. Mathayo 12, nasoma mistari miwili tu, mstari wa 28 na 29. 28 na 29. Anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Anasema mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, mjue ufalme wa Mungu umekuja, umewajilia. Nikwambie kitu kimoja, ufalme wa Mungu unapokuja ni lazima utukufu wa Mungu uje, ni lazima ishara na maajabu vionekane. Kwa hiyo Yesu alitoa pepo, alipotoa akasema unatoa kwa Beelzebul. Akamwambia kama mimi natoa pepo kwa Beelzebul, wana wenu wanatoa kwa nani? Na akamwambia ikiwa ufalme utajitoa wenyewe kwa wenyewe, ufalme huo utafitinika, na ukifitinika hauwezi kusimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, anawaambia wanafunzi wake somo kubwa sana hapa juu ya nguvu ya kupambana, nguvu ya kumng'oa adui, nguvu ya kumshinda shetani. Anasema kama mtu ana vitu ndani, alafu huyo mtu ana nguvu, utawezaje kumnyang'anya vitu kabla hujamfunga?
Halo? Nanisikiliza? Linaleta pia magonjwa, linaleta utasa, linaleta vidonda vya tumbo, linaleta kansa, linaleta magonjwa mbalimbali katika mwili wa mtu, lile pepo. Kwa hiyo Yesu anasema utawezaje kutoa kabla ya kumfunga? Na hapa Yesu anawapa watu maandalizi kwa ajili ya kwenda kupambana na pepo. Injili yote ni kuhusu kutoa pepo, ni kuhusu kumwadhibu shetani, ni kuhusu kuushusha ufalme wa Mungu uje duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ufanye nini? Uje. Kama kuna mgonjwa, kama kuna mtu mwenye mateso, ufalme wa Mungu umekuja. Na Yesu alipokuwa anasema uhubirini, ukisema ufalme wa Mungu umekaribia, ulikuja siku ya Pentekoste. Haleluya. Ufalme wa mbinguni upo, upo tayari, ni sisi kufanya kazi. Lakini Yesu anatoa hoja, utawezaje kunyang'anya vitu vya mtu mwenye nguvu na yeye ana nyumba? Nimekuambia yule mwenye nguvu ni shetani, na nyumba ya mwenye nguvu ndiye huyo huyo, lakini vitu alivyo navyo ni mioyo ya watu. Hii ndio shida. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Tusimame kidogo. Ni nini? Na nini tena? Akisema moyo ana maana mwili, sio? Na akili, na ufahamu, na maarifa, na nia. Vyote vimekamatwa na Ibilisi. Na kazi yetu sisi ni kuziharibu kazi za Ibilisi. Maana yake kurudisha vitu ambavyo shetani ameviiba, akili yako iwe sawasawa. Urudishiwe ufahamu wako, urudishiwe akili yako, urudishiwe nia yako, urudishiwe afya ya mwili. Nisikilize vizuri. Wewe kuwa na afya njema sio fadhila. Haleluya. Sio nini? Sio fadhila, ni mapenzi ya Mungu. Wewe uwe mzima, nisikilize vizuri. Mungu anataka uwe mzima kwa sababu anataka huo mwili autumie. Mimi kama ningekuwa mgonjwa nimelala kitandani ningehubiri hapa. Mungu anataka mwili wako uwe mzima kwa faida yake mwenyewe. Kuna watu wa ajabu sana wanafikiri magonjwa ni kazi ya Mungu, magonjwa ni kazi ya shetani. Na ndio maana hiyo kazi ni lazima tuibomoe, ni lazima tuiondoe. Magonjwa kwenye miili ya watu, magonjwa kwenye mioyo ya watu, ni lazima iondoke. Hiyo sio fadhila kwa Mungu. Kwa Mungu hiyo ni haki. Nisikilize, mambo mawili makubwa ambayo Mungu hawezi kunyamaza wala kulala usingizi wala hawezi kuchukua dakika. La kwanza, mtu anayetubu dhambi. Wewe unasema sijui kama ni mapenzi ya Mungu mimi nitubu dhambi, sijui niokoke au sijui ni mapenzi. Ni mapenzi ya Mungu wewe uokoke, ndio kazi anayotaka kuirudisha. Maana Adamu alipoteza pale katika bustani, akapoteza ushirika na Mungu, akapoteza mahusiano, na ndio maana Yesu anakuja anasema, mkisali salini hivi: E Baba uliye mbinguni, Baba yetu. Anarudisha mahusiano. Utupe riziki ya kila siku, utusamehe makosa. Anataka tuwe na ushirika. Habari ya afya yako nikwambie, ni agenda ya Mungu. Habari ya afya yako ni agenda ya Mungu. Na shetani hataki uwe na afya, kwa sababu anajua ukiwa na afya utamtumikia Mungu. Anataka akuchezeshe akili yako ili ujue kwamba wewe ni wake, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kwanza umfunge yule mwenye nguvu, aliyetawala roho za watu, aliyetawala mioyo ya watu, aliyetawala mioyo ya watu, anayewatawala na Ongoza. Ndicho Yesu alikuwa anasema hapa, kwamba ili roho ya Mungu ipone, roho ya mtu ipone, moyo wake upone, nafsi yake na pia mwili wake upone, ni lazima kumfunga yule mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Na hiki ni kiini cha Injili, lazima ufunge. Nataka nizungumze mambo mawili tu, alafu tuombe Mungu. Wangapi watakuomba? Haleluya! Yesu alipofundisha wanafunzi wake aliwaachilia. Sema aliachilia. Aliwaachilia. Aliwaruhusu wakahubiri Injili, aliwaruhusu wakaombea wagonjwa, aliwaruhusu wakafanya miujiza. Haleluya. Kama vile Mungu alivyomruhusu Musa aende kwa Farao ili Mungu atende miujiza kwa Farao kupitia Mungu, na kama vile Mungu alivyomwambia Eliya aende kwa Ahab kwenye miungu ya Baali ili Mungu afanye kazi kupitia Eliya, vile vile Yesu ameachilia kazi yake kwetu ili sisi tufanye kazi, alafu Mungu athibitishe lile neno lake kupitia sisi. Haleluya, haleluya. Wengine mnaniangalia kwa huruma. Yaani hiyo ndio sawa. Hebu sema hiyo ndio sawa. Hata mchungaji wenu anaachilia huduma kwenu, anawaachilia vijana mkahubiri Injili, mkatoe pepo, mkafufue watu. Yaani siku tukisikia kuna kamfu kamefufuka, mji mzima utakusanyika mtu hivi. Maana watu wale wanapenda miujiza. Haleluya! Lakini sisi tufanye miujiza iliyo sio ya kuigaiga. Sio ya nini? Ili usifanye hivyo, kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na upako. Kuna wengi wanajiita wazee wa upako. Shida sana. Nataka niongee upako kidogo, maana pia tunapata shida sana. Katika Matendo ya Mitume 6, tusome kidogo tu pale mambo ya upako haya. Unajua upako huwa unaonekana. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 15. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, unatakiwa kuwe na upako. Mstari wa 15 anasema, watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamuona uso kuwa kama uso wa malaika. Nani huyu? Stefano. Stefano akijaa Roho Mtakatifu alikuwa akisimama, alafu anaponena maneno kwa sababu ya upako alionao, watu wanamtazama wanaona kama ni malaika. Bwana asifiwe sana. Upako una matunda. Huwezi kusema mimi nina upako alafu hatuoni. Bwana asifiwe sana. Kama upako wako ni lazima uendane na mambo mawili. Upako kwanza, upako ni nini? Upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu inapotenda kazi. Najua Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya tatu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wanasema Holy Spirit in work. Roho Mtakatifu anapofanya kazi, hapo ndio upako. Bwana asifiwe. Holy Spirit at work. Sio kujazwa Roho Mtakatifu, jazwa tu. Nena Holy Spirit at work. Ndio maana hapa wanamuona Petro, Stefano wanamuona kama malaika kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusome Matendo ya Mitume 4:8, labda kidogo, twende tu kidogo kidogo pole pole. 4:8 anasemaje? Anasema hivi. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Hapa anazungumza habari ya yule kiwete katika mlango mzuri ule. Bwana asifiwe sana. Tukiulizwa neno juu ya mtu huyo ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini kwa jina lake hilo hilo huyu anasimama akiwa mzima. Maana pale wanadhihirisha anointing, upako wa Roho Mtakatifu. Viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Haleluya! Kwa hiyo upako ni swala la msingi sana katika kuitenda kazi ya Mungu. Ukisoma hapa kwa mstari wa 31, nimalizie hapo, anasema hivi au nianzie 31 pale, anasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusema neno la Mungu kwa ujasiri kama una upako. Unaweza kidogo, lakini udhihirisho wa upako hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili huduma sasa zifanyike, nimeandika kuachiliwa kihuduma, milango iliyo wazi. Haleluya, mbarikiwe sana. Yesu aliachilia huduma kwamba watu watende, wafanye kazi, milango imefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mambo ni mengi, lakini upako ni jambo kubwa. Na jambo lingine ambalo ni kubwa sana ni sio upako tu, lakini pia uwe unalijua neno. Bwana asifiwe sana. Ongeza maarifa. Ongeza nini? Mwambie jirani yako, ongeza maarifa. Ongeza maarifa. Soma neno la Mungu, lisome vizuri, uwe na maarifa ya neno la Mungu. Lakini jambo lingine ni unyenyekevu. Unapoona Mungu anakutumia, anza kujifunza unyenyekevu kwa nguvu zako. Bwana asifiwe sana. Hawachelewi kukunyanyua. Hawachelewi. Hawachelewi kabisa. Mtumishi wa Mungu, wewe njoo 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 baba. Na wewe sasa nini? Basi leo siendi. Unaimba, unaimba. Leo ngoja ngoja wakanani wenyewe tu nione kama wataimba. Ukileta mchezo kwa Yesu, ukileta mchezo kwa Yesu, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka, wengine
Wengine wanashuka.
Ukileta nyodo kwa Yesu, ukileta mchezo kwa Yesu, Mstari wa 3 utasoma mwenyewe, sitasoma. Lakini Filipi 2 mstari wa 5 anazungumza habari sana za unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana. Hiyo ni hatua kubwa sana katika kutumiwa na Mungu. Najua ninyi hapa Roho Mtakatifu anatembea. Ndio yale yalikuwa yanazungumzwa asubuhi kwamba unapoona Mungu anakutumia, nyenyekea. Sikiliza wenzio, sikiliza mashauri, mtafika mbali. Bwana asifiwe sana. Mtafika mbali. Haleluya, haleluya. Anakuja kwenye pointi ya mwisho sana kabisa, Isaya 57. Hii ndio kazi yetu kubwa. Isaya anasema maneno mazuri, lakini mara nyingine magumu kidogo. Isaya 57 mstari wa 19. Isaya 57 mstari wa 19 anasema hivi: mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Haleluya. Neno ninalotaka kusimama nalo ni hili: nami nayaumba maneno ya midomo, amani amani kwa aliye mbali na amani kwa aliye karibu, nami nitamponya. Unaweza kusema inasema nini sasa? Maneno yako wewe hakikisha yana uungu ndani yake, yanaumbwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hayawezi kuumbwa kama husomi neno. Yeremia anasema mstari 1 mstari wa 9 anasema akayaweka maneno kinywani mwangu. Yeremia 1:9, tasoma tu wenyewe. Mungu anaweka maneno kinywani. Lakini jambo ninalotaka kulisema sasa ambalo ni la muhimu sana ni katika Yeremia 5. Na Yeremia ngapi? 5 mstari wa 14. Hapa ndipo sasa ni kazi yetu sisi. Yeremia 5 mstari wa 14 nasoma. Anasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa nini? Moto. Kuwa nini? Moto. Na watu hawa kuwa kuni, na moto utawaka. Oh, haleluya. Mungu anasema nitafanya maneno yangu, sio yenu. Mmenielewa? Yeremia 5:14 anasema nitafanya maneno yangu kwenye vinywa vyenu. Yanatoka wapi?
Tukuza Mungu. Haleluya. Nitafanya maneno yangu ndani ya kinywa chako yawe moto. Huduma lazima iende. Haleluya. Nani anaweza kusimama mbele ya moto? Na Biblia sehemu nyingine inasema Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Ule moto ni maneno yake ndani ya kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Tusimame kidogo. Imba moto umewaka, sijui moto umewaka, sijui moto. Hebu imbeni ule moto hata kama hawajapiga vyombo.